ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye kikao chetu cha leo tutazungumzia, Mungu akipenda insha Allah, innal imana nuru, hakika ya imani ni nuru. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Shura aya 52, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na vile vile hakika yetu sisi ewe Muhammad tumekuletea wewe wahi kwa maamrisho yetu. Ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ilikuwa wewe Muhammad hujui kitabu ni nini wala imani ni kitu gani. Walakinna ja'alnahu nuran, lakini sisi tukaijalia nuru, nahdi bihi man nashau min ibadina, nuru ambao kwamba sisi twamuongoza tumtakae katika watumwa wetu na waja wetu. Aya hii ni Allah tabaraka wa taala kumuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ilikuwa hana lolote alijualo, lakini kisha kapawa ufahamu wa kufahamu kitabu cha Qur'ani. Kwa kupitia Qur'ani ikawa ni imani kamili Allah tabaraka wa taala kumpatia, na kwenye imani hiyo Allah kaiita ya kuwa ni nuru. Kwa hivyo twapata picha kamili ya kwamba al-imanu nurun, imani ni nuru. Na Allah tabaraka wa taala asema katika Suratu Nur aya 40, waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, na yoyote yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala hatomjalia nuru ya imani, basi takuwa hana nuru yoyote. Ungawa mwanadamu wajiona ya kuwa una nuru, lakini nuru halisi na nuru ya kisawasawa ni nuru ya imani, ni nuru uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Nuru hiyo ndio muhimu kuliko hata nuru zingine. Sasa nuru ya imani, ukitaka kupata ladha halisi ya imani, kuna mambo umewekewa, kwa sababu hii imani ina ladha yake. Wanazuoni watuambia kwamba inna lilimani halawatan, hakika ya imani ina ladha yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataja baadhi ya mambo ambao kwamba mambo hayo ni miongoni mwa kupata ladha ya imani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man fa'alahunna faqad ta'ima ta'ama al-iman, mambo matatu mtu yoyote atakayofanya matatu hayo, basi takuwa tayari ameonja ladha ya imani, amekula chakula cha imani. Yoyote kwenye matatu hayo mtu akiyafanya, miongoni ya hayo mtu akiyafanya ama ukayachanganya yote, takuwa tayari umeonja ladha ya imani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja kati ya hayo akasema ya kwamba man abada Allaha wahdahu bi annahu la ilaha illa hu, ya kwamba ni mtu asimame kwenye kwake kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Mwanadamu ukisimama kwenye kutenda hilo, Muislamu ukisimama kwenye kutenda hilo, Muumini ukisimama kwenye kutenda hilo, basi itakuwa tayari umeonja ladha ya imani. Kwenye kwako kuabudu na kwenye kwangu kuabudu na kwenye kwetu sisi kuabudu, ni sisi kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Tukisimama kwa mfumo huo, takuwa tayari tumepata ladha ya imani. Na sote tunaofahamu ya kwamba lengo letu sisi la kuumbwa sisi na majini ni ibada. Ibada ndilo lengo, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Dhariyat aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuabudiwa mimi. Ingawa ibada leo sisi tumeiweka nyuma. Kwetu duniani tumefanya kuja duniani, tumekuja kufanya mengine, lakini si ibada. Lakini ukweli wa mambo, duniani tumekuja kufanya ibada, hayo mengine baada ya ibada. Lakini ilisauliwa ibada, yakashikwa mengine ambayo kwamba hayastahiki kushikwa zaidi. Sisi gharadh ya Allah tabaraka wa taala kutumba sisi na majini si lengine, ni ibada. Na ibada yako kwenye kusimama kuitekeleza kisawasawa ilivyo kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake, takuwa tayari umepata ladha ya imani. Hapa nataka kutoa asili mbili na misingi miwili ya ibada ili upate tamu na ladha ya imani yako. La kwanza kabisa, wanazuoni wasema ya kwamba kwenye kumwabudu kwako Allah tabaraka wa taala ama kwenye kuabudiwa Allah tabaraka wa taala, an la yu'badu illa Allah, ni asiabudiwe isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Yoyote mwingine unayemuona ya kwamba huweza kusimama mahali pa Allah na huweza kufanya ya Allah, ama ukakiona chengine ya kwamba anayoyafanya Allah tabaraka wa taala huweza kufanya, pia itakuwa wajidanganya, ama na mimi pia itakuwa najidanganya. Kwenye ibada, msingi wa kwanza wa ibada ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Anayo yaweza Allah, hakuna yawezaye hata mmoja. Tungataka sisi kujifanya twaweza, tungaamini wengine ambao kwamba twaona kuwa waweza, lakini hawawezi. Anaweza ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Msikie Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Kahfi aya 110, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema ya Muhammad kuambia wao, hakika yangu mimi mwanadamu tu kama nyinyi, isipokuwa mimi huletewa wahi, na nimeletewa wahi ya kwamba annama ilahukum ilahun wahidun, ya kuwa mola wenu ni mola mmoja peke yake. Faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan, yoyote yule ambaye kwamba anatarajia kukutana na mola wake mlezi kwa kupata malipo mazuri kwa amali njema alizozitenda, ni atende amali njema ili apate kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala na alipwe kwa amali njema alizozifanya. Wala yushrik biibadati rabbihi ahadan, wala asimshirikishe Allah tabaraka wa taala kwenye ibada na mtu yoyote ama na kitu chochote. Ukifanya ibada yako, fanya kwa ajili ya Mungu. Usifanye ibada yako wala nisifanye ibada yangu, wala sisi tusifanye ibada zetu kwa lengo la riaa. Tusifanye ibada kwa kuwa watu wafanya, tufanye ibada ya kuwa tumeamrishwa kufanya. Hapa sisi twafeli, wingi wetu twasema ya kwamba nisipoonekana nikifanya hivi watu watanielewa makosa. Ibada si ya watu, ibada ni ya Mungu wa watu. Simama utende kwa Allah tabaraka wa taala, umtende yeye. Usisimame kwenye kutenda kwako na kwangu, kwa kuwa nikitenda watu watasema hivi na nisipotenda watu watasema hivi. Lau tukenda kwa mfumo huo itakuwa ni makosa sana. Hakikisha kwenye kutenda kwako, tenda kwa Allah tabaraka wa taala na kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ibada mfanyie Allah tabaraka wa taala, usimfanyie mwingine yoyote.
Hapa ndugu zanguni watazamaji, kwa nini Allah tabaraka wa taala atake ibada afanyiwe peke yake? Ana haki juu ya hilo, kwa kuwa kwenye kutuumba katuumba peke yake, hakutuumba na mwingine, na kwenye kwake kutuumba sisi hakutaka ushirikiano na wengine. Alisimama Allah tabaraka wa taala kwenye kuamua kutuumba, na kutuumba katuumba peke yake. Leo iweje na kaifu na vipi kwenye kwake kutaka kuabudiwa peke yake, sisi tuseme kwa la, hatukuabudu peke yako, tuna na wengine tutakuabudu pamoja na wao. Hapo ndio Allah ukasirika. Na hili si bina wala si jambo la ajabu. Hata wewe na mimi, mambo ukiyafanya peke yako na mambo nikiyafanya peke yangu na mambo tukifanya mimi na wewe, kisha wakija wengine wakitaka kudandia kwa juu na kutaka kujiingiza kwa malengo ya kuati na wao wamo, kwetu sisi itakuwa sikitiko, na kwetu sisi tutaona ya kwamba la, huu ni uonevu, kwa kuwa tumefanya haya peke yetu, tumetaka hivi, lakini mkaja mkaingia kwa kati. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala hana kosa kwa hilo, kwa kutaka kuabudiwa peke yake pasi na ushirika. Ni sisi kwenye ibada zetu, ili zipate kuitwa ibada na ili tupate ladha ya imani ya ibada, ni sisi kufanya ibada kumfanyia Allah tabaraka wa taala peke yake. Msikie Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akisema, Allahumma ja'al amali kullahu saliha, ewe Mola, jalia amali yangu yote ama amali zangu zote kuwa ni njema. Waj'alhu liwajhika khalisan, na zijalie amali zangu iwe kwa ajili ya kutaka radhi zako, yani ni kufanya wewe Allah tabaraka wa taala. Wala taj'al li ahadin fihi shay'an, wala usimjalie mwingine yoyote katika amali zangu na ibada yangu kitu chochote. Mola wangu, nijalie haya ninayoyafanya nayafanya kwa kutaka radhi zako, nafanya kwa lengo ikhlasan liwajhika alkarim, nafanya mimi kwa kutaka radhi zako Allah tabaraka wa taala. Ni maneno na dua ambao kwamba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akiomba dua kama hiyo, nasi tumfahamu Umar. Umar radhiallahu anhu alikuwa yuwatembea kwenye ardhi, lakini tayari shatoka idhini mbinguni ya kuwa Umar wa peponi, ya kuwa Umar fil janna, kabashiriwa na Allah tabaraka wa taala ya kuwa yeye wa peponi. Lakini angalia kwenye kutenda na kuabudu alikuwa na wasiwasi mpaka kumwomba Allah tabaraka wa taala, jalia amali yangu iwe kwa ajili yako, usijalie amali yangu kuwa kwa mwingine yoyote. Mimi nawe ama mimi na wewe unayenitizama ndugu yangu katika imani, sisi hatujijui, sisi hatujitambui, hatujui tutakuwa vipi. Imani zetu si kama za kina Umar bin Khattab radhiallahu anhum, si kama wao. Na sisi kwenye kutenda kwetu hatutendi kama walivyotenda wao. Lakini angalia, walikuwa na dua wakiziomba kwenye kumwomba Allah tabaraka wa taala awajalie wao ibada zao ziwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukitaka kupata ladha ya iman, kwanza kabisa kwenye ibada yako mfanyie Allah tabaraka wa taala ibada peke yake. Ukimfanyia peke yake ibada hiyo, utapata wewe ladha ya imani. Kisha la pili, wanazuoni wasema an yu'bada bima amara wa sharaa, ni aabudiwe Allah tabaraka wa taala kwa jambo aliloamrisha na alilowekea katika sheria. La bighairi dhalika min albid'i, si kusiokuwa hilo katika kuzusha katika dini. Kwenye kwetu mimi na wewe, kwenye kwetu kutenda, tutende tulivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, na vile sheria ya Kiislamu ilivyotupangia ni sisi tutende kwa sampuli hiyo. Lakini kama tutatenda kwenye kutenda kwetu iwe kinyume na hivyo, bado ibada zetu itakuwa si za uhakika. Na ibada zetu zikikosa uhakika, itakuwa bado hatujapata ladha ya imani.
Na tukikosa ladha ya imani itakuwa hatuna nuru, na tukikosa nuru waliyadhu billahi itakuwa tuko katika giza, na tukiwa katika giza khasira dunia wal akhira, dhalika huwa alkhusranu almubin, ni kukhasirika duniani na kesho akhira, na huko ni kukhasirika kuliko kuwazi. Msikie Fudhail ibn Iyad asema ya kwamba pindi Allah tabaraka wa taala aliposema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kuwafanyia nyinyi mtihani ni nani atakayetenda amali zaidi. Qala, asema ya kwamba akhlasuhu wa aswabahu, ni mtu kwenye kutenda kwake atende kwa ikhlas na kwa njia ambayo kwamba ya usawa yenye kukubaliwa. Qalu ya aba Ali, wakasema kumwambia babake Ali, ma akhlasuhu wa aswabuhu, ni kupi huko kutenda kwa ikhlas na ni kupi huko kutenda ili kupate kukubaliwa? Qala, akasema innal amala idha kana khaliswan, ikiwa amali waifanya kwa ikhlas, wala yakun sawaban lam yuqbal, lakini isiwe sawa vile inavyotakaniwa kufanywa haikubaliwi. Wa idha kana sawaban, lakini ikiwa amali ni sawa, walam yakun khalisan, lakini isiwe ni ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lam yuqbal, pia haikubaliwi. Hatta yakuna khalisan wa sawaban, mpaka amali iwe ni khalisan na sawaban. Wal khalisu, na amani kuwa ni ikhlas, an yakuna lillahi, ni iwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wasawab, na amali kuwa ni amali ya sawa, an yakuna ala sunnati, ni kuwa kwa mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawili aliyoyataja Fudhail ibn Iyadh ya kwamba kwenye kutenda unachokitenda katika sheria ya Uislamu na katika dini ya Uislamu, hakikisha mawili yapatikane. Kwenye kupatikana ipatikane ikhlas, na baada ya ikhlas ipatikane jambo ambalo kwamba la kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi kwenye kusema kwake mingi aliyoyasema, lakini shika miongoni mwa aliyoyasema, atuambia sisi kuanzia wakati wake huko, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo kwamba mlivyoniona mimi nikiswali. Swala yenu ifanyeni kama mimi nilivyokuwa nikiswali. Bali sitoshi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi namna ya kufanya haji yenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni taswira na picha kutuonesha ya kwamba kwenye sisi kutenda tumwige yeye anavyotenda. Ndipo Allah tabaraka wa taala akatoa kibali, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo kwamba amewaletea nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale ambayo kwamba amewakataza nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi ketini nayo mbali. Yani ni sisi tutende. Kwenye kutenda ikhlasan lillahi la kwanza, na la pili kwenye kutenda kwetu tutende sisi mutabaatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo panaposimama mzunguko wa Uislamu. Ndugu zanguni, wanazuoni waheshimiwa tuambia sisi ya kwamba madarul islami ala hadithaini, mzunguko wa Uislamu uko kwenye hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, amali zote ni kwa nia na kila mmoja atalipwa na nia yake alivyonuia. Wewe na mimi, kwa kila tunachokitenda tutalipwa kwa nia. Kwenye ibada zetu tutaangaliwa, je, twafanya vipi na twafanya kwa ajili ya nani? Kwa hivyo la kwanza katika ibada zetu sisi kwenye kuzitenda, fahamu ya kwamba twatizamwa nia na twatizamwa nyoyo zetu yaliyomo ndani ya vifua vyetu. Sisi twatenda kwa ajili ya nani? Na sisi kwenye kutenda, je, twatenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala?
Kwenye kutenda kwetu, je, twafanya ikhlasu kwenye kutenda ama twatenda kisha ikawa sivyo inavyotakaniwa kwenye kutenda katika ibada zetu? Bali sitoshi. Na hadithi ya pili ambayo kwamba iko katika mzunguko wa Uislamu ni hadithi ya Aisha kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yoyote mwenye kutenda kitendo chochote katika ibada ambao kwamba hayafungamani na mafundisho yetu, basi urejeshewa mwenyewe. Ina maana ya kwamba haikubaliwi ibada kama hiyo. Ibada kukubaliwa ni ufanye ikhlasan lillahi, nami nifanye ikhlasan lillahi. Na ibada kukubaliwa ni mimi na wewe kwenye kutenda kwetu tutende ikhlasan lillahi wa mutabaatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hiyo ni misingi miwili ya ibada. Misingi hiyo ikipatikana, halawatul iman itapatikana. Lakini sisi tukikosa misingi hiyo, ladha ya imani tutaikosa, na tusipokuwa na imani hatuna lingine lolote lenye kutusaidia sisi. Bali sitoshi, kwenye ibada yako ili uzidi kufikia katika kilele cha imani, wanazuoni waheshimiwa watuambia, walilibadati thalathatu arkan, hii ibada ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza almahabbatu, ni kupenda, na nguzo ya pili warajau, ni kuwa na matarajio, na la tatu alkhaufu, ni mtu kuwa na kicho na babaiko na uoga. Na zote hizi tatu zimekusanywa katika Suratul Fatiha. Watuambie waheshimiwa ya kwamba unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, ya kuwa himdi na shukurani ni za Mola mlezi wa walimwengu, dalilun mahabbatihi, ni dalili ya kumpenda yeye. Lianna ghaira almahbub la yuhmadu, kwa sababu kitu ambacho kwamba hakipendwi basi hakihimidiwi wala hakishukuriwi. Kwa hivyo ina maana ukisema alhamdulillahi rabbil alamin huwa umeonesha mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Na ukisema arrahmani rrahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, dalilu rajaihi litiswafihi birrahma, ni dalili ya kumtarajia Allah tabaraka wa taala pindi aliposifika kwa sifa ya kuwa ni mwingi wa kurehemu. Allah tabaraka wa taala ni sifa yake hiyo kuwarehemu wema na waovu hapa duniani, na ni sifa ya Allah tabaraka wa taala kuwarehemu wema peke yake kesho akhera. Allahumma jalna minhum. Kwa hiyo la pili, ukisema arrahmani rrahim, huwa yaonesha ya kwamba una matarajio ya rehma za Allah tabaraka wa taala. Bali sitoshi, msikia Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Araf aya 156, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehema zangu na ruhuma zangu ni kundufu juu ya kila kitu na kuenea juu ya kila kitu, ya kuwa Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa ruhuma, mwenye kupenda kuwarehemu waja wake. Bali sitoshe, sikia kwenye sura hiyo hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala asema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Wanazuoni wasema ya kwamba yujibul khawfa minhu liudhmatihi wa jalalihi wa haibatihi, hili lastahiki kumwonesha mwanadamu kicho na uoga na babaiko kwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala kwa ukubwa wake na utukufu wake na haiba yake Allah tabaraka wa taala, ya kuwa siku hiyo ni siku ya malipo, ya kuwa siku hiyo Allah tabaraka wa taala ndio mfalme. Siku ya mwisho, ndugu zanguni wapendwa, haina ujanja wala uwerevu. Kuwa tajiri utakavyokuwa, kuwa maarufu utakavyokuwa, kuwa na pesa utakavyokuwa, kuwa na ujanja utakavyokuwa, lakini huku hapana ujanja. Kwa Allah tabaraka wa taala hakuna hongo. Kwa Allah tabaraka wa taala hakuna kuweka wakili. Kwa Allah tabaraka wa taala hakuna ya kwamba nitazungumza na jaji nipeleke fungu fulani kwa jaji mambo apate kuisha. Allah tabaraka wa taala yake nkivyake, na siku hiyo Kila mmoja atalipwa kwa yale aliyoyatenda. Ni sisi tulisisahau hilo, lisitutoke kwenye akili zetu ya kwamba tutalipwa siku hiyo kwa yale tunayoyatenda. Angalia Allah tabaraka wa taala kwenye aya ya mwisho ya kufunga mawasiliano ya mbinguni na ardhini, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ewe Muhammad, iogopeni siku mtakaorejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyatenda na hakuna yeyote atakayedhulumiwa. Mwenye kutenda mema atalipwa mema na mwenye kutenda maovu atalipwa maovu. Kwa hivyo tutendeni mema ili Allah tabaraka wa taala atulipe mema, na tusitende maovu, tujue ya kwamba siku hiyo taka tuiogope ya kuwa Allah tabaraka wa taala atasimama kwenye kumlipa kila mmoja alivyotenda. Hizi ni katika miongoni mwa nguzo za ibada. Ibada yako isikose nguzo hizi. Zikipatikana nguzo hizi, ibada yako itafana, ibada yako itakuwa nzuri, ibada yako itapendeza, na ibada yako itapendwa na Allah tabaraka wa taala. Na ibada yako ikipendwa na Allah tabaraka wa taala, itakuwa tayari umepata ladha ya iman, na ukipata ladha ya iman tayari ushapata nuru. Tukimaliza kwenye sisi kunasiana kwa leo ni Abu Dharr pindi aliposema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madha yunjiu al-abda minan nari, ya Rasulullah, ni kitu gani chenye kumwokoa mtu na moto? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-imanu billahi, ni mtu kumwamini Allah tabaraka wa taala. Ukimwamini Allah tabaraka wa taala vilivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dharr ya kuwa utaokoka na moto. Na sote tunataka kuokolewa na moto, na Mungu atuokoe na moto. Moto hatuwezi. Wacha moto Allah tabaraka wa taala. Moto huwa kawaida tunaopikia chakula, ukikuchoma kwenye mwili wako huwa huna raha, wewe mzima umetoka na vidonda, pesa za kila namna za kutoka kwa kwenda hospitali, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya ibada. Moto tu kidogo tu huu hapa wa duniani. Kwenye moto huu ikiwa sisi hatuuwezi, tutauweza moto wa Allah tabaraka wa taala? Fa'tabiru ya ulil absar. Mambo tuyatieni akilini na mambo tuyazingatieni, tujue sisi twafanya nini hapa duniani. Tusisahau ya kwamba lengo ni ibada, basi na ibada hakuna chochote chingine kitakuwa zaidi ya ibada. Imani ndio kila kitu kwetu sisi, na imani siku zote yazidu wa yankus. Imani huzidi na imani hupungua. Yazidu bitaa, imani huzidi kwa mtu kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa yankusu bil maasiya, na hupungua kwa mtu kufanya maasiya. Tusifanyeni maasiya imani zetu zikapotea. Imani zikipotea, nuru itapotea. Nuru ikipotea, sisi tutakuwa kwenye giza. Lakini sisi tuweni wenye kutenda, kwenye kutenda kwetu kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Tukimtii Allah tabaraka wa taala, imani itazidi. Imani ikizidi, tutapata nuru. Tukipata nuru, itakuwa sisi tumefaulu hapa duniani na kesho akhera. Mambo ya kuzidisha wewe imani ni mingi sana, lakini tukimaliza mazungumzo yetu ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa ata lillahi wa man'a lillahi faqad istakmala imanuhu. Mtu yoyote ambaye kwamba atapenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na atachukia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na atatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na atazuia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi imani yake mtu huyo atakamilika. Ni wangapi ambao kwamba hutaka kupawa? Ni wangapi ambao kwamba hutaka kupendwa? Ni wangapi ambao kwamba hawastahiki kupendwa? Ni wangapi ambao kwamba wanaostahiki kunyimwa? Lakini sisi wale ambao kwamba hawastahiki kupawa sisi huwapa. Wale ambao kwamba hawastahiki kupendwa sisi twawapenda. Wale ambao kwamba wanastahiki kupendwa sisi hatuwapendi, na wale ambao kwamba wastahiki kupawa sisi hatuwapi. Hapo Tukiwa namna hiyo itakuwa imani yetu bado, lakini tuwapende wanaostahiki kupendwa ili imani yetu ikue na imani yetu iwe nzuri. Tutoe kwenye kutoa, kuwapa wanaostahiki kupawa, ili imani zetu zikue na imani zetu ziwe nzuri. Hapa unaponitizama, ukiangalia runinga yako ama TV yako, utaona TV Imaan. Yote haya niliyoyazungumza mimi, kwa mimi hapa nilipo na mpaka kukufikia wewe mtazamaji, si bure haya, wala haya si mambo mepesi, ni mambo ya watu kushirikiana ili kukuza imani za watu. Ndiyo TV channel hii ikaitwa TV Imaan. Ni TV ya imani kwenye kukujenga imani yako. Ni wewe kama ambavyo kwamba sisi kwa taufiki ya Mungu twataka kujenga imani yako, nawe ijenge imani yako kwa kurusha mkono wako kwenye TV Imaan. Huko ndiko kwenye kusaidia na huko ndiko kwenye kukuza imani. Leo mashehe tofauti tofauti kwenye kuhudhuria kwao, kwenye kuzungumza, lengo si lingine, lengo ni kuwafundisha Waislamu maadili ya Uislamu. Ni elimu ipatikane kwa Waislamu, na wenyewe wasema elimu bila mipaka. Elimu bila mipaka ni kwa kuwa ni kuwafundisha Waislamu kwa kina waifahamu dini yao. Saidia na ipende TV Imaan ili imani yako ikue, na imani yako kukua ni kupata nuru, na namuomba Allah tabaraka wa taala atupe nuru sote hapa duniani na kesho akhira. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم